Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wanaongoza warsha ya kwanza ya baraza la mawaziri pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu serikalini ambayo imeanza rasmi hii leo Alhamisi mjini Nanyuki. Warsha hiyo inatarajiwa kuendelea hadi siku ama kwa siku tatu zijazo. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo amekuwa mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia na alifuatilia matukio na anaarifu zaidi.
La kwanza la mawaziri na viongozi wa ngazi za juu serikalini limeanza rasmi hapa siku ya Alhamisi leo hapa katika mkahawa huu wa Fairmont hapa mjini Nanyuki. Mawaziri, makatibu katika wizara mbalimbali wamehudhuria kongamano hili. Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pia wamefika, japo saa za jioni jioni tu kuendeleza mkutano ambao ulikuwa umeanzishwa hapo mchana na waziri mkuu ambaye ni Musalia Mudavadi.
The team here should bond and work in a coordinated manner. All right? We don't want people working in silos. Somebody thinking what I do is mine and mine alone, and it has nothing else to do with the rest of the government. We must understand what we say in public, how we communicate. It has serious implications.
We want to bring in called central liquidity facility that links all the circles. And this is the business we're going to do, to link all the circles so that we improve liquidity across the many circles, and in the process be able to bring, to access, to give access to many Kenyans who may not be able to operate bank accounts.
Kwa upande wake, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, yeye alikuwa anasema kwamba wizara yake ni moja kati ya zile wizara ambazo ziko na madeni ya juu, madeni mengi zaidi, ama ukipenda ile ambayo kwa tunaita the pending bills. Amesema kwamba wizara yake iko na madeni mengi, lakini kama serikali wanajaribu kujaribu tu kubuni mbinu za kuhakikisha kwamba watakuwa wanalipa yale madeni yote kabla ya kuanza kuzindua miradi mingine katika wizara yake.
We have a big challenge also of management of resources. My ministry has a lot of challenges in relation to pending bills because it's a capital-intensive ministry. So the discussion here across board is in terms of how do we grow the economy and how do we manage debt and how do we raise resources for achieving these objectives is extremely important.
Viongozi wengine kutoka serikali ambao pia wamefika hapa wamezungumzia suala la gharama ya juu ya maisha, wengi wakisema kwamba Wakenya wameathirika pakubwa kutokana na gharama ya juu ya bei ghali ya bidhaa muhimu ambazo wanahitaji. Kwa mfano, tunazungumzia bidhaa kama za matumizi ya nyumbani kama vile sukari, unga wa kupika, mchele na mafuta ya kupika. Hizo ni baadhi ya bidhaa ambazo bei yake imepanda juu zaidi na ni jambo ambalo limeathiri Wakenya wengi, wengi wakisema kwamba wangependa serikali ishushe bei, lakini kwa wale viongozi ambao wamefika hapa wanasema kwamba wana uhakika serikali ya Rais William Ruto hili ni moja kati ya yale mambo ambayo itakuwa ikiangazia.
The beauty of the entire structure is that the government is alive to the sensitivities of the citizen in terms of the cost of living. And I've heard even the president yesterday's interview that he has committed to ensure that he'll be able to bring the cost of living down. We have just discussed with Cabinet Secretary Linturi on what he intends to do as the Minister of Agriculture to ensure that the citizen is able to access maize, to access the various basic needs in terms of the ministry. And he tells us that by February, his undertaking is that by end of February is going to do all that he has to do to ensure that the cost of flour and other basic commodities have been brought down.
Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa leo, mambo ambayo yamezingatiwa leo ikiwa ni siku ya kwanza ya kongamano hili. Kumbuka kwamba hili ni kongamano ambalo linafaa kwenda siku ya leo, kesho siku ya Ijumaa, vile vile na siku ya Jumamosi. Maafisa hao ambao wako hapa watakuwa wanatarajiwa kuondoka mahali hapa siku ya Jumapili, na kufikia hapo tunatarajia kwamba pia watakuwa wametoa ile ruwaza ambayo ya mwaka wa 2023 ambayo ni moja kati ya ajenda kuu ambazo hawa maafisa wa mawaziri na maafisa wengine serikalini wamekuja hapa kuzungumzia na bila shaka kuweka mikakati ya jinsi ambavyo watakuwa wakitimiza ahadi walizoweka wanasiasa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kutoka hapa mjini Nanyuki, jina langu ni Clement Masombo.